Yaani maneno yote tumekaa tumekusema, tumekuweka sawa na wewe umeonyesha kabisa upo kwenye mstari. Unataka kututia aibu tena? Eh? Unataka tuzalilike? Mbona mtoto unakuepokeza bizabi na wewe usisikia wewe? Badala ya kutulia uende kwa mumeo ukalee mimba hiyo uzae mtoto wako, unaanza kurukaruka. Unatafuta nini we mtoto wewe? Eh? Hebu ona wageni wamejaa huko nje saa hizi. Tunaweka wapi sura yetu we mtoto wewe? Eh?
Yaani huyu sio kuongea naye, yaani huyu ni wa kupiga. Yaani huyu ni wa kupiga huyu.
Mama Kashishi, Mama Kashishi, Mama Kashishi.
Huyu ni wa kupiga, ananitia aibu mimi. Huyu ni wa kupiga kabisa.
Wewe si unamwona hali yake lakini huyu. Eh?
Natamani kama nifinye finye huyu.
Wewe Mama Kashishi, usilie. Chozi la mama ni sumu hasa ukilitoa kwa uchungu. Huyu bado ni binti yako tu.
Huyu anakera. Ananitia aibu mimi. Unataka kunivua nguo mimi? Niteka wapi sura yangu? Niteka wapi? Kashishi. Eh? Mamako unataka nionekanaje labda? Unataka nionekanaje? Eh? Unataka nionekanaje?
Kashishi, unaona unavyomliza mama yako? Unajua madhara ya mama yako kulia kwa sababu yako? Alafu wewe mbona sio mtoto mpaka umeweza kubeba mimba? Hebu naomba ukae chini utusikilize, usituzalilishe. Umenielewa Kashishi? Mama Kashishi, hebu niache niongee naye tena.
Kwenye swala la mimba tumekubali. Kwa nini asitulie? Eh? Kwa nini asitulie huyu?
Moyo yaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah. Moyo unaniuma, yeah. Moyo, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah. Moyo unaniuma, yeah.
Yaani uko bize mwenyewe kama vile hujui kinachoendelea, wakati unajua kesho ni siku ya ndoa yako na kuna wageni wanatakiwa wafike hapa. Hivi unajua kazi zote hizi atazifanya nani?
Samahani mzee, kwani hiyo ndoa ndo kesho?
Ndio ni kesho. Kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi naona kama inawezekana iahirishwe bwana.
Eh? Tuahirishe? Tuahirishe kwa sababu gani?
Mimi sipo sawa.
Yu. Au upo sawa kivipi? Kwani wewe ni shoga? Au nilikwambia ukioa utatafuta chumba? Hivi unajua heshima ya mtoto wa kiume kwa baba? Unajua kwa nini nilikupeleka jando? Sikupeleka jando iwe fasheni. Nilikupeleka jando ili uje uoe, na ndoa yenyewe ni kesho, lazima uoe. Usiniletee upuzi wako hapa.
Leo adui wa vita kageuka rafiki, penzi la dhati kwa huu mtego sitoki. Ninayempenda mengi machati naita.
Yaani hapa atoroshwi mtu. Aeli tukose wote.
ila mwanamke hapana.
Kijana, vipi usiku huu? Barazani kwangu unasubiri nini?
Mimi nilipoa tu mzee.
Kupoa? Upoe barazani mwa watu usiku huu? Si ungepoa nyumbani kwako? Usiku kama huu unaweza kesiwa mwizi ukapigwa ikaleta shida nyumbani kwangu.
Moyo moyo unaniuma.
Sawa mzee, lakini
Lakini nini? Hapa nyumbani kwangu nataka utoke. Ni juzi tu hapa nimetoka kuibiwa. Nisije nikamaliza hasira zangu kwako wewe. Ondoka.
Moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma.
Mwali, mwali, we mwali kigego, anapenda mifupa, hana meno, ana gego. Mwali, mwali, we mwali kigego, anapenda mifupa, hana meno, ana gego. Namvunda mwanangu mie mwanao kakua, anajua yote, hataki kuhadisiwa. Mulize na kungwi wake ukweli anaujua, wema kudanga kwake na mimba akajipatia.
Namvunda mwanangu mie mwanao kakua, anajua yote hataki kuhadisiwa. Mulize na kungwi wake ukweli anaujua, wekuda kwake na mimba akajipatia.
Mama Kashishi. Mama Kashishi, hebu muache basi huyu mtoto jamani. Utamfanya mpaka aende kwa mume wake na ngeu jamani.
Ni bora mkute amevimba kuliko aje hapa asimkute.
Kweli. Sasa Kashishi mwanangu, mbona unataka kutuaibisha sisi?
Unajua kila kitu kina sababu. Labda nimuulize. Kashishi, hii ndoa huitaki?
Huyu ni mjeuri, hawezi kukujibu, anataka kututukanisha.
Ngoja kwanza. Kashishi, naongea na wewe. Hii ndoa unaitaka au huitaki?
Baba, ina sitaki. Sitaki.
Moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma,
Hautaki kuolewa, unataka nini? Unataka kutuletea mimba ambazo hazina baba hapa?
Hapana, usimkaripie mtoto. Huenda ana hoja ya msingi. Ehe, mwanangu, niambie, tatizo ni nini mpaka huitaki hii ndoa?
Zamani baba, nisingependa kumpa mtu mzigo ambao haumuhusu.
Kivipi?
Hana sababu za kukataa kuolewa hapa, ni ubazazi tu unamsumbua.
Naongea mimi. Kashishi, unataka kusema nini?
Baba, mimi nina mimba.
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego.
Mimba ya nani?
Ni ya yule kijana ambaye alokuja kunitorosha.
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego.
Ulikuwa unalijua hili?
Ndio. Weka shishi, funga mlango, weka na kufuri kwa ajili ya mume wako. Usilambe mwiko, haujafika muda wako, itakuwa aibu kwa mama na kungwi wako.
Wenzangu wote wamezaa watoto, lakini mimi nimezaa kisiki cha mpingo.
Kashishi, aise umeweza. Yaani tena umeweza bila vita. Umejua kutukomesha.
Moyo yaniuma, moyo unaniuma, moyo moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma.
Wageni wanaendelea kuja. Sasa ole wako uongee ukajimaliza.
Mama, na kama akijua?
Hakuna atakayejua, labda ulopoke wewe, mjinga wewe. Na huo mdomo wako usitufanye tukaonekana wote wajinga. Futa machozi na wageni wakiingia tabasamu.
Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Mwali mwali we mwali kigego. Anapenda mifupa, ana meno, ana gego. Mwali mwali we mwali kigego.
Unaenda saa ngapi kwa huyo kijana?
Muda huu sasa hivi ninavyoniona nataka kwenda.
Basi fanya haraka maana sija katuharibia shughuli. Mimi pia nitazidi kumsisitizia Kashishi.
Basi sawa. Na wewe makini na wewe Kashishi. Asije kuropoka mambo yakaenda tofauti.
Sawa.
Sawa.
Moyo moyo unaniuma.
Kijana, naona sasa aibu inaninyemelea. Mzee mzima naenda kufedheheka. Nachokuomba kijana wangu, naomba uende ukamtafute Sultani popote alipo. Kawatafute vijana wenzio, msaidiane kumtafuta Sultani. Na popote mtakapomkuta, fanya kila linalowezekana, ikiwa kumfunga kamba, ikiwa kumburuza, mlete mpaka afike hapa nyumbani. Maana leo ni siku yake ya ndoa, lakini toka alivyopuruchuka asubuhi mpaka sasa hivi simuoni, na muda ndo huu wa kwenda kuoa. Nachotaka leo Sultani aende akaoe. Fanya kila linalowezekana.
Sawa mzee, nimekuelewa. Hilo nitalifanya.
Jitahidi. Maana sasa watu nitawaambia nini? Nimeshawaalika. Na kule tunasubiriwa sisi. Tusipoonekana, nitaonekana mimi, Sultani, wote wenda wazimu. Hatuna maana. Sasa mimi sitokubali jambo kama hilo litokee. Umeelewa kijana wangu?
Sawa, nitalifanyia kazi.
Naomba nisaidie kwa hilo.
Kwa hiyo bado unaweza kumuoa huyo msichana?
Sijui hata nini nifanye, kwa sababu familia yote kila mtu anasisitizia swala hilo hilo.
Mimi siko tayari kukuona wewe ukiwa mwanamke mwingine.
Najma. Lakini leo nisipooa nitawaumiza wengi sana.
Oho, umefikiria kuhusu mimi kwamba ukiwa nitakuwa kwenye hali gani? Sultani, nimeacha mambo mengi sana kwa ajili ya mapenzi yetu. Kwa nini wewe unashindwa kuacha?
Sawa, sintamuoa.
Na iwe hivyo.
Penzi la dhati kwa huu mtego sitoki.
Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Wakifanikiwa kitenge mwanga na ua.
Mzimu wa bibi ule pale na uona, mzimu wa babu, mzimu wa bibi ule pale na uona, mzimu wa babu, mzimu wa bibi ule pale na uona, mzimu wa babu, mzimu wa bibi ule pale na uona, mzimu wa babu, mzimu wa bibi ule pale na uona, mzimu wa babu, mzimu wa bibi ule pale na.
Wakiwa na shida wananiita mganga, wakifanikiwa kitenge mwanga na ua. Wakiwa na shida wananiita mganga, wakifanikiwa kitenge mwanga na ua. Kweupe jua limezama, mwana jini kachelewa eh. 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 Oh, wakiwa na shida wananiita mganga eh. Nikisimama ngoma inaita roho zetu. Wakiwa na shida wananiita mganga eh. Nikiponya giza linapeta mwanga wetu.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini, jini. Niliwahi kumwona kwenye ndoto, nikamuita akaketi.